Au ndo ile bwana, kwa sababu hakukuwa na miziki mingi sana, kwa hiyo ilibaki kwenye kichwa cha watu.
Kwani BALAA MC anasemaje?
Sijui kama anasemaje BALAA.
Kwamba mziki ya zamani ilikuwa kweli iko very classic, ama kwa sababu promotion wise ilikuwa ndogo, ilikuwa na nguvu ndogo, ndo maana tunaamini ilikuwa ni ngoma kali.
Na miziki ilikuwa michache, yani kukufikia wewe lazima tu usikilize.
Yes.
Miziki ya zamani tu unajua ilikuwa imebeba sana jumbe, yani ilikuwa ina miujumbe. Yani mtu ukisikiliza hivi unajifunza, sio unaelewa, unakuta kuna story, lakini kwamba kusema kwamba sijui kuwekeza au sijui ni nini, kwa sababu ukiangalia hata zamani mziki wa zamani na sasa ni tofauti.
Wakali sana.
Sasa hivi mziki umekuwa, yani vitu vingi vimekuwa kwenye mziki na zamani ilikuwa ni tofauti na hivyo.
Kuna kukua BALAA, alafu kuna kufanya mziki mkali, yani kwamba bwana sasa hivi.
Na hata nikizungumzia kukua na maanisha zamani, ukizungumzia hata vifaa walivyokuwa wanarekodia zamani na sasa tofauti bro. Kwa hiyo sound ilikuwa inatoka ina sound tofauti na sound za sasa hivi. Ukiweka sound ya zamani na sound ya sasa hivi ni sound unaweza kukuta sound mbili tofauti, yani sound ya sasa inavyo sound na zamani ni muziki tofauti.
Ipi na saundi bora?
Sound bora, sound zote ni bora kwa sababu muziki, unajua muziki unaishi bro.
Asi umesema kwamba zamani na sasa hivi, yani wewe BALAA wewe nyoka hivi. Wewe umesema kwamba zamani na sasa hivi ni tofauti, si ndio bana?
Yaani mimi nilichokuwa namaanisha utofauti ni kwamba sina imani ni kwamba hata vitu ambavyo vifaa ambavyo walikuwa wanarekodia zamani na sasa kama vinawiana, sidhani.
Ndio. Quality yani. Sasa kwa point hiyo, kwa nini wanasema kwamba mziki ulikuwa zamani while teknolojia imekuwa, vifaa ambavyo vinatumika sasa hivi ni vimekuwa developed zaidi kuliko zamani, but kuna watu wanaamini kwamba sasa hivi bana hakuna mziki, mziki ulikuwa zamani, watu ndio walikuwa wanafanya.
Na ndio maana nimerudi tena pale pale mwanzo nilivyosema zamani tu wasanii wa zamani walikuwa wanazingatia sana jumbe kaka. Watu walikuwa wanaimba nyimbo zenye ujumbe, si unaelewa zina. Sasa hivi watu wanaimba tu kama hivyo chapati, si nini, maandazi kawaida.
Kwa nini chapati lakini?
Mfano mzuri.
Nipo hivyo, ni mifano mizuri.
Yes, mfano mzuri.
Yeah, ni mfano.
Yes, kitu kizuri kinatolewaga mfano.
Yeah.
Au nimekosea?
Lakini ukija kusikiliza kama zile kama andazi, ni nyimbo fulani hivi hata ukisikiliza na feel.
Da. Alazwe tena peponi kama na noma sana.
Yeah.
Kwa hiyo kuna zile kauli, mfano sometimes generation ya zamani ma legend wanakuwaga na zile kauli za kwamba bwana, sasa hivi wasanii hawaimbi bwana, sasa hivi muziki wa sasa hivi wasanii wanalipua lipua, sisi ndo tulikuwa tunafanya muziki.
Ndio. Ni kweli kwa sababu unakumbuka hata zamani mimi mwenyewe nishawahi kusikilizaga interview ya Brother Alikiba muda mrefu lakini kidogo. Alikuwa anazungumzia kwamba zamani kulikuwa na muziki ulikuwa na ushindani, lakini ushindani wa wasanii ulikuwa kwenye nini? Kwenye tungo. Sio unaelewa, ni kwenye ule uandishi wa zile nyimbo.
Yeah.
Sio unaelewa? Kwa hiyo ndo tunarudi pale pale kama unavyosema wewe. Kwamba hata sasa hivi tu muziki ya sasa hivi inakuja inaendana na wakati wa sasa hivi. Sasa hivi unaweza ukatumia muda mrefu ukaandika nyimbo ukaelimisha jamii na watu wasikuelewe, unajua. Watu wakawa huko wamebaki huku huku kwenye kuruka na maandazi na chapati.
Swala la kuelimisha jamii limekuwa halina nani tena, halina mvuto tena sasa miaka hii.
Kwa watu wanaenda na wakati bro.
Zamani ilikuwa ushindani mkubwa ni kwenye tungo.
Yeah.
Sasa hivi mabro mnashindana nini nyie? Magari, mapisi kali.
Sasa hivi ni yeah.
Ni kwa nini? Ni kwamba teknolojia inavyozidi kukua na nyinyi mnaenda nayo, ama kitu gani hapo katikati kimechezwa kiasi cha kwamba sasa hivi generation na sasa hivi wanavimbiana vitu ambavyo havina kichwa wala miguu?
Kabisa. Tunaenda na kuvimbiana sidhani, lakini hiyo tu ni unajua hivyo ni vitu vya kawaida tu, vipogo vivyo ni vipogo tu, lakini mimi kwa upande wangu sidhani.
Sawa sawa. BALAA bana, kwenye 2024 unajua umefuta vitu vingi sana.
Kabisa kabisa.
Yeah, ni kama vile umeanza upya.
Ndio.
2024 kwenye page yako, picha yako ya kwanza wakati una post ile, Nuh Mziwanda aka comment pale. Akasema wauni alafu pesa mingi sana yani. Ni kama vile mmejipata wanangu, mna maisha fulani hivi ya kigangster na mzigo mnao. Mziki umeanza kukulipa kiasi hicho.
Amna, Nuhu mimi mwanangu sana. Unajua Nuhu ni my brother. Kwa tunauaga tunakutana sana, tunashare baadhi ya vitu. Unaelewa? Kwa hiyo ile comment yake sio kwamba alimaanisha, bali alikuwa amezingua tu.
Tunajua yani kwamba alikuwa amezingua tu. Sisi ni watu ambao tunataniana taniana, matani matani, tunapenda sana kurushiana rushiana. Kwa alikuwa amerusha tu yani kwamba hivi. Lakini ni kwamba kizungumzia mafanikio, inshallah Mwenyezi Mungu anasaidia kaka, tofauti na mwanzo.
Mm.
Kwa sababu tunapata, hatuwezi kukataa, sababu Mwenyezi Mungu ndo anatupatia, tunapata kaka.
Mm. Mm.
Sawa. No, huyo huyo ambaye tunamzungumza hapa recently, ambaye mwanao wewe ameandika ujumbe na alikuwa anahitaji msaada actually kutoka kwa Diamond amsaidie aweze kusimama tena.
Ndio. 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 Ndio.
So it seems like anapitia kipindi kigumu.
Ndio. Ndio.
Umeplay part gani kuhakikisha kwamba mwanao anasimama na kuwa yuko sawa?
Unajua kwanza kabisa, unajua sisi, unajua kama binadamu, unajua sisi tunapitia bwana kwenye maisha tunapitia changamoto nyingi nyingi sana, unajua. Kila mtu anapitia changamoto zake kwenye maisha na nini. Kwa hiyo mimi kama mimi, unajua mimi yule ni brother yangu, afu kama hivyo nishafanya naye kazi nyingi sana, yani unajua hivi vimeo bwana, hivi BALAA kuna vimeo hapa kawe hapa kawe sana, yani kashanipeleka sana kwenye vimeo vingi sana. Kwa hiyo mimi mwenyewe of course ilinitouch. Na unajua mimi kama my brother, mimi mara nyingi huwa tunakutanaga sana, mtu ambaye tunaongeaga ongeaga sana, so unaelewa yeye.
Okay.
Kwa hiyo tuko pamoja na tutaendelea kumfariji na kila kitu kitakuwa sawa bro.
Mm.
Ni sahihi BALAA MC kila mmoja ambaye pengine anaanguka kuomba msaada kwa Diamond, na ndo kitu ambacho kilikuwa kinazungumzwa zaidi, which is mimi sioni sana kama upo naye karibu wewe.
Ndio.
Una maisha yako mwenyewe unaishi.
Ndio. Ndio.
Hauko sana Bennett na kutakataka misaada ya watu wengi.
Ndio. Ndio.
Ni sahihi kukimbilia kwa huyu bwana, yani mtu fulani amefeli ama sababu za kufeli zinaelekezwa huku, tunahitaji msaada, tunamtaja Simba pale.
Hamna, ni msaada tu, kila mtu unaangalia tu na mtu ambaye unajua kuna muda mwingine imani yako inaweza kukutuma mimi bwana, brother anaweza kanisaidia, ngoja nikushirikishe jambo langu, unaweza kanisaidia. Lakini sio Diamond tu, kila mtu anaweza kumsaidia. Leo ukuta msaada ukatoka hata kwa mtu ambaye usiyemkusudia nyo.
Mm.
Oh, yeah.
Kwenye hiyo background nakuja remix ambayo wewe ulifanya na Mario muda mrefu kidogo, na nadhani pia ndo ngoma ambayo kidogo watu wakaanza kutilia mkazo wa kukusikiliza zaidi na kukuelewa zaidi nini ambacho nakifanya.
Ndio. Ndio.
Baada ya kufanya hii kazi, mimi nilitegemea ingekufungulia labda kolabo nyingine kubwa ambazo labda zingemfanya BALAA kuwa eneo fulani. Nataka uniambie vitu gani vikubwa ama impact gani kubwa ambayo BALAA ilikuja kwako baada ya kutengeneza hii ngoma na Mario.
Ndio. Impact nyingi sana. Mimi makolabo mbona nina kolabo nyingi sana. Unachosema tu mimi kolabo ziko ndani. Kolabo nyingi zipo ndani kwa sababu nyingi sana nimeshirikishwa.
Mm.
Yani mimi watu wanapenda sana kunishirikisha. Lakini mimi mara nyingi kama unavyoona mimi napendaga sana kufanya kazi mwenyewe. Yani hayo mimi ni mapenzi yangu tu binafsi, sio kwamba ni nini na nini, yani napendaga tu mimi kufanya kazi mwenyewe. Na hata ukiniangalia tangia nimeanza muziki, mimi natoa single tu.
Mm.
Ukiona collab basi ujue kama hivyo nakuja nimefuatwa au labda ni hivyo. Ila collab ninazo na rekodi naziweka ndani, na collab nyingi sana. Mimi nina collab na Chino, nina collab na Kayumba, nina collab na Kontawa, nina collab na watu kibao. Ila zipo tu ndani zimekaa.
So for saying that hata hiyo nini, hata hiyo collab ya Nakuja remix Mario ndo alikuwa ameomba yeye.
Yeah, ile kwa sababu nyimbo ilikuwa on fire kipindi kile.
Mm.
Na aliimba kwa sababu unajua kina Chino wenyewe walikuwa wanaipenda sana ile nyimbo, walikuwa wanaicheza sana muda wote.
Yeah.
Yaani muda wote wanaisikiliza.
Mm.
Okay. Kwa hapo hapo nimeona Chino anasema kwamba kuna mkwaju mpya unaandaliwa na unakuja kubadilisha upepo wa Singeli.
Ndio. Yeah. Ndio. Kabisa.
I don't know, nyie mnakuja na kitu gani special kikubwa kama ambavyo mna kiaddress, nini kinaongezwa kwenye huo muziki ambao mmeufanya?
Kabisa. Huo muziki bwana, kiukweli bwana, yale ni mapinduzi bwana. Ule muziki unakuja kufanya mapinduzi kwa sababu
Mapinduzi kweli ndugu zangu, msije mkaa mnapinduliwa nyinyi.
yale ni mapinduzi kwa sababu umeona hata hiyo nyimbo ikishatoka Chino ndo utakielewa. Wengi wamefanya sana kazi na Chino.
Mm.
Lakini kazi zimekuwa ni kazi za kawaida tu. Kwa sababu wengi sana, yani unajua watu wengi wamekuwa tunafanya zile kazi ili mradi ile kwamba mimi ngoja nifanye kazi na mtu fulani, ili mradi tu nionekane nimefanya kazi na mtu fulani.
Mm.
Sasa mimi ile sinaga, mimi ndio maana mwenzako mimi naweza nikaachia jiwe langu yani peke yangu, yani naachia jiwe afu yani kama ukililota nitafuta tu.
Mm.
Kwa hiyo hata hii pia Chino naye ameitaka, ameipenda hii collab.
Ipi? Hii kazi mimi nilimtafuta brother muda sana, nilikuwa namtafuta tufanye naye kazi, tufanye kazi, tufanye kazi. Lakini yeye mwenyewe pia alikuwa tu mambo yake hajakaa sawa. Yeye mwenyewe pia alikuwa anataka aandae kazi moja na mimi Kwa ajili ya kufanya hivyo kama mimi ninavyomuhitaji na yeye alikuwa ananihitaji mimi, si unaelewa? Kwa hiyo mimi wakati nimempata yeye, na yeye akaniambia mdogo wangu hata usikonde. Sasa hii kazi wewe mimi niachie mimi, si unaelewa?
Mm.
Kwa hiyo ile kazi hiyo ambayo inayotarajiwa kutoka ni ipo chini yake yani.
Yeah. Okay.
Si unaelewa?
Mm.
Lakini ni kazi ambayo tumeshare wote, tumekaa chini tukafikiria kwamba mziki uweje, tufanye mziki wa aina gani hivi.
Mm. Kwa muda ambao umekaa kwenye muziki mpaka sasa hivi Balaa, vitu gani vikubwa ambavyo umejifunza kwenye industry ambavyo kabla hujafika kwenye hii level ya kuzungumziwa na kukutana na watu kufanya makolabo ulikuwa hujawahi kuiona?
Mimi nimejifunza vitu vingi sana kwa sababu mimi bana, kusema za kweli, mimi unajua wakati naanza huu muziki, yani ile nimepata na nafasi ile ya nyimbo yangu ya kwanza kufanya vizuri, ile nakuja kufahamika, kupokelewa na mashabiki. Yani mimi nilikuwa sijui chochote bro. Nilikuwa sijui muziki ni nini, muziki unatakiwa uendaje, yani unatakiwa msanii uishije, yani ufanye, nilikuwa sijui chochote. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu nimejifunza kupitia hao watu, wasanii wenzangu, watu walionizunguka, marafiki zangu. Unajua wana ambao tunakutana tu hivi sometimes tunashare kazi na nini na vitu vingine. Kwa hiyo nimejifunza kupitia, nimejifunza vitu vingi sana. Mimi nilikuwa sijui chochote bro, yani nilikuwa sijui chochote kwenye muziki, yani nilikuwa sijui chochote kile.
Mm.
Okay. Noma sana. Unazungumza hapa kwamba wewe sio mtu wa kuomba kolabo sana, mara nyingi kolabo zinakufuata wewe. Kuna stories zinaendelea sana kwenye game, wanasema kuna michezo ya kuchukuana nyota. Haya mambo kwenye makolabo. Ukipiga kolabo na msanii fulani bwana, wewe unaweza usiinuke tena. Wewe unaamini kwenye hilo pengine, na hiyo ndio inaweza kuwa sababu ya kutohitaji sana hizo collaboration na wasanii tofauti.
Hamna hizo imani tu kaka, hizo imani. Hizo imani tu, mbona muziki watu wanafanya na mambo yote yanaenda. Imani tu, mimi kazi ukitaka tunafanya mawe. Na mimi sio kwamba sitafuti, mimi watu tunawatafuta sana na tunafanya kazi.
Mm.
Kwa sababu mimi mwenyewe sio kwamba mimi mwenyewe ili nifike lazima nishirikiane na watu, lazima nipambane ili nifike ninapopataka, lazima nishirikiane na watu.
Mm.
Okay, hakuna noma. Nimeona una wakati fulani ulikuwa una link vizuri na Jokate Mwegelo, na ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanakukubali.
Ndio.
Of course wanakukubali.
Ndio. Sure.
Kuna namna yoyote sasa hivi mnaendelea kuwasiliana na ni mtu wa namna gani kwako?
Kwa sasa mimi hatuna mawasiliano yoyote. Na wala zamani ilikuwa sio kwamba alikuwa nini, ila isipokuwa tu unajua Jokate Mwegelo kwa ile kule wilaya kwetu Temeke kule. Si unajua yeye ni kiongozi wetu kule. Kwa hiyo kule sisi yani mimi wakati natoka, yani kule Temeke ipo hivyo, yani kwamba mtu yote akishatoka kama vile wenye vipaji wenye nani nani, yeye ni lazima awe taarifa anaijua. Kwa sababu kuna watu wa sanaa na michezo, wa viongozi, si unajua, kwa lazima wampe taarifa.
Oh.
Hivyo tu mimi alikuwa anaikubali, na hata hivyo ile inakuja yenyewe alikuwa anaipenda ile nyimbo, kwa hiyo ni shabiki, alikuwa ni shabiki yangu pia.
Mm.
Kwa hiyo hivyo anatusupport tu katika vitu vidogo vidogo tu kuhusiana na muziki na nini hivyo, kama watu familia ya mtaani.
Yeah. Mm. Kwenye SMS kuna mtu mmoja anaitwa Anti anasema anatokea Ununio, Dar es Salaam, anasikiliza Flava, lakini kuna kitu anatamani kufahamu kutoka kwa BALAA MC. Anasema wasanii wengi huanza kwa kasi kisha hupotea. Wewe sio tu kwamba ulivuma bali umejenga jina. SMS inanipotea, okay. Anasema umejenga jina ambalo linaishi na linaitwa mpaka leo hii. Kwa mtazamo wa ndani, ni vitu vitatu gani ambavyo si kila mtu anaviona ambavyo vinakulinda dhidi ya kupotea kwenye ramani? Je, ni nidhamu, timu ama falsafa binafsi ya maisha?
Hivyo.
Nunio, Singeli imefika
Yeah.
Yes.
Nunio hiyo.
Kaongea vitu muhimu vizuri sana.
Mm.
Swali lake zuri.
Yeah.
Yaani mimi unajua kinachofanya tunaishi, cha kwanza unajua sio kwamba tunaweza kusema tunajisifia na nini, ila mimi mziki wangu hata ukichunguza, mimi ni mziki ambao unaishi bro.
Mm.
Mziki wangu hata ukichunguza ile inakuja ni nyimbo ambayo nimecheza sina miaka mitatu sasa hivi minne, lakini hata ukisikiliza hapo unaielewa
Mm.
Yeah.
na utaicheza ni kama mpya umeisikia leo.
Mm.
Kwa hiyo ni nyimbo mara nyingi na ni jumbe ambazo zinanibebaga sana kwenye nyimbo zangu. Nishakutana na watu wengi sana wananisifia, wananiambia, wananikubali na kunijua kupitia hii muziki yangu. Bwana, kuna nyimbo fulani umeimba, mpaka viongozi, nyimbo fulani ile, nyimbo fulani ile, nyimbo nzuri sana bwana, baki mule mule, fanya hivi, kazana tu hivi na hivi na hivi.
Mm. Mm.
Kingine ni nidhamu na heshima. Mimi nipo hivyo, mimi naishi na kila mtu yani.
Yeah.
Namheshimu kila mtu yani, yoyote yule yani, mimi namheshimu yoyote yule na namsikiliza mtu yoyote yule na naishi maisha popote pale. Mimi popote tunaweza tukakutana, ukashangaa tu siku tumekutana Uswahilini huko na fresh tu yani.
Mm. Mm. Cha mwisho, unaonaje mchango wa muziki wa Singeli kwenye ujenzi wa utambulisho wa taifa la Tanzania?
Mchango wetu tu kwa ni sisi kwamba kama wasanii tuongeze tu nguvu, kwa sababu unajua bwana, sisi wasanii mara nyingi tuna kitu kama kukataana hivi. Ninachomaanisha ni kwamba kukataana ni kwamba unaweza tuamue tufanye jambo fulani, lakini kuna wengine wakaafiki, wengine wasiafiki. Unaelewa? Kama hivyo serikali yetu imeona kwa muziki wetu umefanya kuwa nembo ya taifa letu, si unaelewa kwamba ni kiki ya nchi yetu, si unaelewa?
Identity. Yeah, sure.
Kwa hiyo ni jambo kubwa sana kwetu, sio jambo dogo. Kwa hiyo inachotakiwa sisi ni kuongeza nguvu, ubunifu, tunajua akili ya kufikisha muziki wetu pale ambapo mahala unapostahili, si unaelewa? Kwa hiyo sasa ni hivyo tu.
Okay, so kukatana maanake ni kwamba iko ndo kitu ambacho kinakukata zaidi.
Sure. Yani sio nimemaanisha kukatana kwa sababu ndo inasimama hivyo. Kwa sababu kwa mfano labda mimi nikakwambia labda wewe msanii mwenzangu, nikakwambia mwanangu tufanye kitu fulani. Hichi kitu sio kwamba kitatujenga tu mimi na wewe au kitatufaidisha tu mimi na wewe, bali kitafaidisha mpaka muziki. Hata kesho mimi na wewe hatupo, kikiongelewa kile kitu lazima tutatajwa sisi, mimi na wewe. Lakini mtu akaona kama ni jambo fulani la kipuuzi tu.
Okay, kwenye singeli bana Balaa.